Section 3 and 5 means the only place where alcohol can be consumed is in people's homes. This is against the spirit of Alcoholic Drinks Control Act.
According to the restrictions that were put in place, bars have not been opened. Bars and pubs remain closed. There was no lifting of that ban on bars and pubs.
Kama wewe unauza wines and spirit, kama wewe unauza pombe, ufunge kutoka leo mpaka Friday. Wiki ijayo tutakujia. Tukikujia tutafunga kwa lazima na tuta cancel license yako na hutapata license yoyote katika Kiambu.
So there you've had it from Kiambu governor saying kama wewe unauza wines and spirit tutakukujia. You've also heard from the Ministry of Health through the CAS for, no, actually from the Ministry of Health through the CAS at the Ministry of Health, talking about that drastic proposal that the Ministry of Health has put in place when it comes to controlling the sale of alcohol on the basis that there's some restaurants that are taking advantage in selling alcohol anytime, from any time of the day. So I'd like us now to cross over to the Western region and talk to a man on the ground, Willie Lusige, just to get to know what residents are saying, because actually the proposals by the Ministry of Health goes against the Alcohol Control Act. And Willie Lusige, what are residents saying now that alcohol is, you have to buy it, take it at a different place or even at your house, and yet people have a family, have children, young children, others have the youth in the house. And this is something that NACADA has been talking about, trying to fight to control the intake of alcohol in the country.
Let me speak with them and then we can be able to get a clear picture of what they think about this new recommendation, because most probably they'll be forced to drink in their houses, because now when it becomes an illegality to drink in these restaurants or bars, then definitely it means the only option that most of the people will have is to buy alcohol and then go and drink it in their houses, which is also against some of the people who feel it's not right to drink in the presence maybe of their children and even their relatives. Let me speak with some of the gentlemen here. Tufahamishe jina lako, tuambie hiyo sheria ikipitishwa, wewe unaona maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Charles Mbuga Msibi. Mimi naona hii sheria ya kufunga mabaa itasaidia mahali pakubwa. Kwa sababu gani? Wakati mtu anaenda kwa baa, lazima ako na mrembo wake, wanakutana huko, wanaanza starehe starehe, hilo mambo ya muziki, kushikana nini, hiyo inaweza fanya wakawa wanaambukizana hii mambo ya corona kwa pakubwa sana. Lakini wakati huko kwa nyumba, ndio sio starehe sana kwa nyumba. Kwa nyumba hakuna starehe kabisa, kwa sababu itabidi hata kama ni hiyo pombe unaenda kukunywa, unajificha mahali, unakunywa mahali hata mahali watoto hawakuoni, labda kwa bedroom hivi unakunywa huko.
Na unajua utamu wa pombe ni kunywa na watu, hivyo ndivyo unavyosema.
Ndio, utamu wa pombe ni kunywa na watu ndio, lakini sasa pia kuna wale wako addicted. Unajua sasa kama uko addicted hauhitaji kuwa na starehe sana, itabidi utafute hiyo kinywaji utumie, ndio at least usikie mwili iko sawa.
Kwa hivyo unaunga mkono mapendekezo ya serikali kwamba labda watu wanunue pombe na waende wakunywe nyumbani?
Naunga mkono watu wanunue pombe kwa baa, kama ni kwa baa waende wakunywe nyumbani hiyo pombe, kwa sababu hiyo watakuwa wanafanya hiyo maambukizi inakuwa chini. Yeah.
Asante sana. Wacha nizungumze na mwingine bingwa, tufahamishe jina lako. Je, unakunywa?
Yes.
Unatumia pombe?
Mimi situmii pombe, na kwa vile serikali iliongea mambo ya jana ya watu kutokunywa pombe kwa paa, mimi kwangu kivyangu kwa nyumba siwezi enda na pombe. Ama wale ambao wanakunywa wanajua baba yao wanakunywanga pombe, yes, waje waende wakunywa kwa pombe. Kitu mimi nahitaji kwa serikali ni moja. Serikali imetuambia kwamba ukigonjeka hakuna kusafirishwa Nairobi. Kwa nini? Kama wako na hiyo dawa, si watuambie dawa ambao wanatumia, alafu waseme basi kama wewe ukipatikana na hiyo ugonjwa utumie hiyo dawa nyumbani.
Lakini Nakuuliza kuhusiana na masuala ya pombe, labda wewe unadhani wakisema kwamba watu sasa wakunywe pombe yao nyumbani itapunguza yale maambukizi?
Ingekuwa sawa. Haiwezi punguza. Haiwezi punguza, sababu hapo wamefinya tu watu wengine, lakini mimi sioni umuhimu wa kununua pombe uende ukunywe nyumbani, kwa sababu hata hapo kwa baa wamesema 1 meter, na obvious mahali kuna pombe wanapeana space. So Kama ni kuachilia watu kunywa pombe kwa mabaa, waachilie, lakini nyumbani wanaenda kuharibu sifa zao sana hata na watoto yao, na ambapo familia itafuata ile mwenendo ambaye baba yake anafanya, sababu baba ananunua pombe anakuja naye, which means huyo mtoto atakuwa tu koikoi bado. Space kuna kwa baa, wacha wakunywe pombe kwa baa.
Acha nizungumze mama, karibu tufahamishe jina lako na maoni yako kuhusiana na hayo mapendekezo ya serikali kwamba watu wasikuwa wanakunywa pombe kwenye baa, wananunua na kwenda labda kujiburudisha nyumbani.
Hamwezi ongea hapa.
Kwa majina ni Alice Otsuku, na kulingana na pendekezo ya serikali, pombe, watu kutokunywa pombe kwa baa, mi naona ile pendekezo ni sawa.
Ochangolo na abore banyweta bana.
Maana kwanza wakati unaingia kwa baa, wacha nipeane kwa mfano, mimi nitaenda kwa baa nimejisanitize vizuri, nimejiprotect, ninunue kinywaji yangu niende naye kwa nyumba.
Sasa munza bana wanakukwata
Unlike nikikaa pale nitaanza kunywa, labda nitafika mahali nitakosa control, upate wewe ndio umesimama unaguza mwenzako, unaanza kujiburudisha na mwenzako. So hiyo pendekezo naona ni sawa kwa serikali.
Asante sana. So those are some of the comments of the residents of Western in terms of the proposal that most probably soon you'll not be able to enjoy your beer at the bar or even at the restaurant. Only people will be allowed to buy and then go and enjoy in other places. And it's also clear and very important to highlight that even that bill suggests that it is also illegal to drink in the public places such as gardens or wherever where people go and chill outside. Then definitely that one will also create an opportunity for only people to drink in their homestead rather than go in public places where most of the time we see people enjoying and drinking together with friends. Brenda.
Thank you so much, Willie Lusige, for that. We wait to see what Parliament will say about that proposal by the Ministry of Health that has caused a lot of division, especially when it comes to that Alcohol Control Act. Now, a special sitting that was scheduled to debate and either adopt or reject the third basis for sharing revenue among the 47 counties was adjourned for a second time within a fortnight. The senators have failed to agree on the formula and are split right down the middle. Makueni Senator and Minority Whip rather, Mutula Kilonzo Jr. has threatened to impeach Senate Speaker Kenneth Lusaka after he abruptly adjourned the special